Kubali kitu kizuri. Mimi nilikuwa namkubali Engineer, mpaka leo namkubali. Ujasiri aliotengeneza Engineer ndani ya Yanga aliuiga kutoka kwa Hans Poppe marehemu, ambaye Simba tulikuwa hatuyumbi. Alikuwa ni mbabe, anaongea. Ateba ni nafasi yake na ameongea hivyo, na mimi namkubalia nalo kwamba hakuna forward kwa ligi hii kama Ateba. Wote wengine hawa wanasubiri. Kwa hiyo nampa big up, nampa saluti zake. Ni mchezaji sahihi kuchezea klabu ya Simba Sports, na atatuonyesha vitu na atatufadhili na atatuheshimisha.
Magoli 20, nasema magoli 20 anaweza akafunga Ateba
Tutatembea na zaidi ya hapo, na zaidi Meddie Kagere mbona alitupia nyingi 20 na yeye namuona kwenye bao 21 au mweni kwa mwaka huu atakuwa top scorer katika ligi ya Tanzania. Nimemuona ili mradi hawa wachezaji.
za wapinzani wa jadi Yanga. Unaliona hilo kweli?
Na hilo aliwahi kuniahidi mchezaji wa Simba anaitwa Meddie Kagere kutoka Rwanda. Aliniambia hivi, brother, siku akaniambia twende nimsindikize, kaenda kununua matunda. Akaniambia brother, Yanga niliwakosa dabi ya kwanza, hii nawafunga. Na kweli akawafunga. Sasa sijaongea na Ateba, lakini kwa sababu amejiamini na anavyojua kupiga, sijui, ila namwachia.
Yes, ni wakati mzuri na wa saa ambao mimi na wewe tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza mengi ya kimichezo. Bila shaka ulikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kusikia kauli ya kocha Yusuf Mwenda ili aweze kuzungumzia kuhusiana na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana mshambuliaji mwenye mishale unaweza kusema, pia unaweza kusema mwenye risasi nyingi sana. Hapa namzungumzia Leonel Ateba Mbida ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia siku za hivi karibuni ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie tu kikubwa sana ni kuja maeneo ya Kawe hapa kwa Yusuf Mwenda ambapo anauza mchele. Ndipo ambapo mimi nimefika hapa kupiga naye story. Ukifika hapa gari zile za kwenda kwa maana ya kwenda Mbagala au unaelekea kama unaelekea Kariakoo, unaelekea Tandika, basi kuna sehemu kuna kituo cha daladala hapo. Ukifika unafika hapa, mwisho siku unamalizana naye. Kikubwa unaweza ukapiga simu ambao atakutajia muda si mrefu kutoka sasa hivi na atakwambia unafikaje. Mambo vipi kiongozi?
Safi kwema.
Mambo yanaendaje?
Shwari.
Bwana, hapo unauza mchele, tena mchele ule wa kiwango cha juu kabisa. Kuna watu ambao wanafanya kwenye sherehe, kwenye harusi, matukio tofauti tofauti, na bila shaka hapa akija na kuwa na uhakika kupata mchele wa kutosha kabisa. Hebu waambie bei za mchele na wanafikaje hapa, watajie na namba ya simu.
Ukifika Kawe kwa amani tu, ukiuliza kwa coach Yusuf Mwenda basi umepata mchele. Ukifika opposite niko na Kawe Pharmacy kwa amani. Hapa ni jirani na opposite, jamaa yangu anauza samaki na mchele kama sample kama 4. Kuna mchele super number 1 nauza kwa 2500 na mchele super namba 2 nauza kwa bei nzuri tu shilingi 1800 na mchele nauza shilingi 2000 na mchele nauza mpaka 1500, 1600. Kwa hiyo hapo ukija hiyo bei na tunaweza tukajadiliana zaidi nikakupunguzia. Bei si tatizo kwangu. Piga namba ya simu 0787 10 60 70. Ukipiga hiyo namba, tuma ngapi? Tuma kwenye Airtel Money, tuma bodaboda, nitampa mimi nauli ya kukuletea popote ulipo, utapata mchele. Karibu sana, upate chakula kizuri, make bila kushiba. Unatakiwa ule kilicho bora.
Kabisa.
Kama hujashiba, hujala chakula, huwezi ukasinzia. Kwanza cha kwanza nauza nafaka ni muhimu. Mwili haujengwi kwa zege wala kwa tofali. Mwili unajengwa kwa chakula kilicho bora. Karibuni sana, karibuni wanachama wote, usibague Simba wala Yanga, wote nawahudumia. Karibuni sana Kawe kwa amani.
Bwana Kawe Ukwamani, na kwenye clip iliyotangulia nilisema mtu ambaye atachukua kilo 20, nina kilo 5 juu yake nitampa. Akishanunua hapa nitampa. Lakini kuna wale ambao wapo katika maeneo tofauti, labda uko shule, yuko maeneo gani ambapo unapika chakula kingi. Bwana, ukichukua kwa maana gunia au sio gunia, mimi nitakuongezea bado hapo kilo zingine hapo 5 zinaongezeka juu. Yaani ukifika hapo mwambie tu bwana, nimefuatilia interview hii kupitia Like Media bwana, kupitia Lugano hizi. Atanipigia simu, bwana, kuna watu wako wamekuja hapa.
Natuma mzigo, tunaongezea mzigo, unaendelea kuwa shwari kabisa. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana na tuendelee kupiga story na kocha Mwenda tuweze kufahamu mambo mengi. Bwana, tutakuwa mmesikia kuhusiana na swala zima la mchezaji Lionel Ateba Mbida. Huyu ni mchezaji ambaye ameingia siku za hivi karibuni Simba, lakini anasema kwamba ataenda kuwa top scorer wa ligi. Kwa upande wako unamuona kweli kuwa top scorer wa ligi, ingawaje wewe pia ni shabiki wa Simba? Kwa urahisi huu ambao unauona upande wa Yanga kuna wachezaji wazuri na timu zingine, atatoboa? Na mpaka sasa hivi ana goli moja la ligi.
Yes, kwa sababu ana sifa zote. Anajua kugeuka, anajua kumiliki mali, anajua kupiga. Ogopa forward anayetumia miguu miwili, anapiga wa kulia, anapiga wa kushoto, anajua kumiliki mali, anajua kugeuka, anajua kunyosha, anajua kukimbia. Kwa hiyo ana sifa. Mliniletea watu kama wakina Jove, wakina Fredi, niliwakataa kavu kavu, nikawaambia mmetoa vyuma, mmeleta uji. Kile ndio chuma anachokipenda, yule ndio mchezaji. Usilete mtu kuja kumjaribu Simba. Simba klabu kubwa, Ateba ni nafasi yake na ameongea hivyo, na mimi namkubalia nalo kwamba hakuna forward kwa ligi hii kama Ateba. Wote wengine hawa wanasubiri. Kwa hiyo nampa big up, nampa saluti zake. Ni mchezaji sahihi kuchezea klabu ya Simba Sports, na atatuonyesha vitu na atatufadhili na atatuheshimisha. Tutatembea kifua mbele kwa sababu ya Ateba. Nafurahia na naenda kuandaa jezi siku ya mtanange wa dabi ya Kariakoo, na jezi yake na pama nimepiga na chata yake, mpaka jezi nimepiga Ateba, Ateba wa mabao, Ateba wa mvua namba 1, Ateba karibu nyumbani, Ateba tufanye vitu, Ateba tufurahishe mashabiki wa Simba.
Dabi ya Kariakoo.
Muda mwingi tulikaa bila watu wa kufunga, hawalikuwepo, wanakuja wanashindwa kwa sababu kulikuwepo na watu wa Kongo waliokuwa wanazuia watu wasije. Kwa hiyo najisikia raha baada ya Kongo kuondoka, Ateba kaja sahihi mpira. Kwa hiyo namwamini yani kwa moja kwa moja, sina shaka na Ateba na usajili wake. Nampa saluti aliyefanya hivyo Christian Magoli kwa kuniletea mchezaji kama yule.
Huoni kama akajifunga kwa namna moja ama nyingine? Kwa sababu kama anasema anaweza akawa mfungaji bora, na endapo kama michezo labda 10 imepita bado hajafikisha hata goli 10, huoni kama atakuwa na stress, atakuwa anaona kama ameingia kwenye mtego ambao anaenda kusemwa vibaya, akawa na panic, akashindwa kufikia yale malengo na akajisikia vibaya?
Hapana, yule ni mchezaji. Kitu kimoja kocha anachokikosea, wachezaji wetu wa Simba wengi wanataka wakae na mpira na wanao. Nimemwangalia Barua, naye ana tatizo hilo. Nimemwangalia huyu Mzambia aliyekuja Joshua Mtale, ana tatizo nalo, hatoi pasi. Sasa kwa Simba nafikiri hawatakuwa na nafasi, lazima washirikiane, kushirikiana na timu nzima, kampa huyu kampa huyu, kanyosha, wampe mpira sahihi Ateba, tuna uhakika atafanya vitu vilivyo sahihi. Sina wasi na Ateba, yani na niko fresh, najiamini, yani safi sana, zaidi zaidi na zaidi.
Kwa kauli yako naungana naye.
Naungana naye yani na ari ya kimchezo, anajua, anaweza, ana sababu.
Magoli 20, anasema magoli 20 anaweza akafunga Ateba.
Na zaidi ya hapo, na zaidi Meddie Kagere mbona alitupia nyingi 20 na yeye namuona kwenye bao 21 au yaani kwa mwaka huu atakuwa top scorer katika ligi ya Tanzania. Nimemuona, ili mradi hawa wachezaji washirikiane kutoa pasi zilizo sahihi. Mipira mingi wanataka wacheze nyuma, wanataka wacheze pasi fupi. Mipira mingi naomba apewe Ateba, lazima atachana nyavu na atachana zaidi na zaidi.
Na anasema kwenye dabi ya Kariakoo Ateba lazima akatingishe nyavu za wapinzani wa jadi Yanga. Unaliona hilo kweli?
Na hilo aliwahi kuniahidi mchezaji wa Simba anaitwa Medie Kagere kutoka Rwanda. Aliniambia hivi, blaza, siku akaniambia twende nimsindikize, kaenda kununua matunda. Akaniambia blaza, Yanga niliwakosa dabi ya kwanza, hii nawafunga. Na kweli akawafunga. Sasa sijaongea na Ateba, lakini kwa sababu amejiamini na anavyojua kupiga, sijui, ila namwachia Mwenyezi Mungu na yeye nampa maneno yake saluti hivyo hivyo, nataka wapige. Na ukitaka kuwafurahisha mashabiki wa Simba ni kuifunga da Yanga Afrika. Na sasa hivi dabi hii ni zamu ya Simba. Simba tumefungwa mara tatu. Kwa hiyo wakiona hata viongozi tumefungwa, naomba wafunge virago, wajiuzuru, waipishe, watupishe tuje. Kwa sababu mwenyekiti gani usiheshimika? Heshima ya mwenyekiti, rais wa klabu ya Simba ni kuifunga Yanga, sio kufungwa. Wapo wazee wetu wakina Hassan Dalali, hawajawahi kupoteza mbele ya Yanga zaidi ya mara tatu.
Yaani anapiga anapiga anarudi. Amekosa hii kaja draw tumepiga, lakini tumefungwa mara tatu. Tumefungwa kwenye ligi ugenini, tumefungwa tukiwa nyumbani. Tumefungua ligi mwaka huu dabi, tumefungua kucheza ngao ya jamii, wametufunga. Sasa ni kazi yetu kwenda kufunga Yanga, na sio bao moja, tunatakiwa tumpige bao 3 bila, na sisi tupunguze hasira, wao wapata hasira na sisi tufurahie. Lakini viongozi wakiona hivyo, naomba watuachie Simba. Mmoja wapo, si semi tajiri, nasema mmoja wapo awe ambaye tumemchagua hajafurahisha wanachama wa Simba, ambaye ni Mangungu. Ningependa akajiuzuru mwenyewe akabwaga manyanga, bwana nimechoka, yani nimeshindwa kuheshimisha Simba, naomba nikae pembeni, wajenzeni wengine wachukue nafasi, twende. Kwa sababu uking'ang'ania itabidi tukutoe kwa nguvu, tukubandue, kaa pembeni, haujatuheshimisha. Ni heshima akae juu chini, afanye afanyalo, tuifunge Yanga safari hii, kwa sababu hawezi kutufunga mara 4 mfululizo, itakuwa ni dharau na sisi tutanyongea. Tukao tukisikia kwenda mechi ya Yanga hatutaenda uwanjani kwa sababu ya dharau kama naam.
Mtakuwa mnaogopa.
Lakini hii ni zamu yake, kama Ateba alivyotuambia tarehe 19 nafikiri kitawaka.
Lakini wakati tarehe 19 kinawaka, Ateba anasema kwamba ataenda kuifunga Yanga na anaonyesha uoga kuogopa mabeki wa Yanga, kwamba amemtaja Dickson Job, amemtaja Baka kwamba ni watu ambao lazima akapambane nao sana. Mabeki hao unawaonaje?
Siku zote unapomkubali mpinzani wako, wewe uko big up. Yaani unapokubali hiyo, ukiwa mwanasiasa umkubali mwenzako hata ambaye amekuzidi, amefanya kitu kizuri, akili yako sio nzuri. Lakini unapokikubali kitu kizuri, mimi nilikuwa namkubali injinia, mpaka leo namkubali. Ujasiri aliotengeneza injinia ndani ya Yanga aliuiga kutoka kwa Hans Poppe marehemu, ambaye Simba tulikuwa hatuyumbi. Alikuwa ni mbabe, anaongea, anatenda, anaweza, hofi. Kwa hiyo amemkubali. Lazima ukubali kilicho bora. Ukikataa hii neno ni A, ukasema hii sio A, hii D, akili yako sio nzuri.
Kwa hiyo kuwasifia kwa maana Baka na Job, manake Ateba sasa amekomaa na anajua wale ni watu wagumu ambao wataenda kumpa ugumu jinsi ya kufunga.
Ni ndio maana kwenda kujipima kipimo chake kizuri, kuonyesha ni wazuri lakini nitawafunga. One mistake, one goal. Kosa moja litaigharimu, atawatandika.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, saluti.
Bwana, nilikuwa napiga story na kocha Yusuf Mwenda kuhusiana na masuala kadha kadha ya michezo kama ambavyo ulipenda. Ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 19, tutaendelea kupiga story kadha wa kadha kuhakikisha kwamba zile information ambazo unataka kuzifahamu basi unazipata kirahisi na maisha yaendelee kuwa poa poa kabisa. Nikushukuru sana, lakini kikubwa subscribe channel hii kwa maana Like Media, uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa, uchambuzi na mambo kadha ambayo yanakuwa yanatokea hapa. Nikushukuru sana na mpaka wakati mwingine. Ciao.